Mrefu watakuwa wameishi miaka michache wakiwa na baba na mama, miaka mingi wanaenda kuishi wakiwa wawili. Kwa hiyo ndio eneo ambalo kuna kati tunakoseana, tuna mapungufu haya na yale, lakini tunachukuliana na kusameheana. Kwa hiyo neno moja wapo katika kujenga ndoa yenye upendo ni samahani, msameheane. Sio wao tu, hata sisi. Inawezekana hata leo umekuja huku, lakini inawezekana umemwona mke wako hata anapocheza, badala ya kufurahia ndio unaumia moyoni, unaona anajifanya anacheza na nini, au mmeo, yani wewe unaumia kwa kumuona tu yuko hapa. Na inawezekana huko nyumbani umemwacha mmeo, umemwacha mkeo. Hebu msamehe, hata kama kuna mabaya ameyafanya, msamehe. Yesu alitusamehe, ndio maana leo tunasema tumeokoka. Alitupenda tungali wenye dhambi, si kwa sababu ya haki. Kwa hiyo kuna wakati unamsamehe mtu si kwa sababu lile jambo alilolifanya halijakuumiza, limekuumiza, lakini msamehe, alafu muombe Mungu aponye na lile jeraha la maumivu aliyokuumiza. Kwa hiyo neno moja la upendo katika ndoa ni kusameheana na kusema nimekusamehe, samahani, nisamehe.